Sijaipenda hii ya tunapiga kichwani.
Kwa nini yani?
Yani kwenye ile picha yao ambayo walionyesha leo wakati wanazungumza na waandishi wa habari, kama kuna nyundo hivi imeonyeshwa, ama nimeona vibaya? Ni tutanisaidia hivi, niliona. Yani kama kuna nyundo hivi. Kupiga kichwani maana yake yani unataka mtu asipumue.
Kwa hiyo jaka
Yani hata mama asinywe, usiombe maji. Hautaki kupiga mpaka kichwani.
oh,
Gonga tu kwenye miguu kidogo asiweze kutembea, lakini usipige kichwani.
ndio.
Yani kwa imekaa
Hawataki mazoea.
nimewaelewa. Yani hawataki watu wapumue. Yani nilichoelewa ni mimi ni kwamba wao hawataki watu wapumue kwa sababu tunajua siku zote madhara yote mtu ambaye anapata kwenye kichwa, huu ni ubongo. Unajua ubongo ndo engine eh?
Si wamesema hawataki mazoea lakini
Ndio maana yake. Yani ubongo ndo engine. Sasa ile engine ikifa ina maana huyu mtu hawezi hata. Sasa ukipiga kichwani, si unaona hata tunavoua nani nyoka. Nyoka si tunampiga kichwani kwamba asifurukute.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa kweli binafsi mimi kwa kweli yani naiona haijakaa kiwa na michezo. Yani no, sikiliza basi.
Amna.
Yani hii ya kupiga kichwani itakuwa ikae kwa kina Mandonga kule. Yani ina maana kwamba hawataki kuwapa wenzao hata nafasi wapumue.
Yaani hapo ukiona hivyo wameona zile mara tano bado kuna mtu anatikisa tikisa miguu.
Mm.
Ila mimi sijasema habari za mara tano Nira.
Ah.
Sasa unaweza nipiga kichwani imekuja vipi?
Mimi nawaomba tu yani kwa kweli ipige kichwani. Sababu
Piga kichwani watu wameona bado kuna mtu anatikisa tikisa miguu. Kwa hiyo sehemu gani ya kuzika?
piga kabisa maliza.
kichwani.
Kichwani.
Yani unasema piga, huo unamsema watoto wa mjini unasema piga bado anapumua.
Mm.
Na unajua hata ukimsikiliza Ali anakuambia kabisa kwamba tushafunga wale mara 4.
Mm.
Sasa
Mara tano, mara tano.
Mara tano.
kulingana na yeye alichokiongea kiuhalisia ni mara 5. Lakini kwa yeye alikuwa anaongea pale anasema tushapiga wale mara 4 lakini ambao ni wapinzani wetu.
Yes.
Sasa tuwapige tena? Hapana, twende na msemo tuwapige kichwani. Yaani maana yake wataka kuwamaliza.
Ndio maana mimi, yani
Mm.
Unajua
ndio mimi binafsi sija, yani kwani wawamalize? Sisi tunataka yani kipigwe hapa, yani kiwake, ufungwe, ukokotwe, uzimishwe, yani kwa sababu ukimpiga kichwani unataka kummaliza kabisa, hataki ummalize.
Kashampiga sana lakini bado anarudi.
Bado anapumua, mwacheni aendelee kupumua. Unajua kuna ile namna ambavyo unazimia afu kizinduka. Unaweza kuona chakula ukaja ukala matonge mawili afu kazimia tena.
Nyoka akikugonga mara kwanza pap, ukampiga, akirudi tena unamfanyaje?
Unamaliza kichwani.
Unampiga wapi?
Lakini sasa hapana, kwa kweli ndio upige kichwani jamani.
Wana mkakati wao, ujue mazoea yamezidi.
Lakini kibao kinaweza kawageukia, ujue Nira. Ngoja nikwambie Nira.
Katika sehemu ambayo hawa jamaa hawa wanakuwaga na hasira kubwa ni ule muda ambao wanaambiwa kwamba mnadhamini vilabu 8, 7.
Nira.
Mm.
Kile ndo kitendo ambacho kinawauzi mpaka kinawafanya wao watamani kila msimu kuchukua alama zote 6.
Wapige.
Ukisema tunadhamini vilabu 7, basi na wewe umetupa alama 6 katika kuupigania ubingwa. Na
Unasemaje?
Na
ndio maana wanakuambia wanataka wapige kichwani yani.
maana nimeona na nani mapema wale jirani zao wameshaanza kuvaa na nani kumweka tajiri. Asubuhi tu. Kwa hiyo kuna sita tayari pale zipo.
Ela ikataliwi. Ela ikataliwi.
Mbona umezungumza kwa kodi hapo?
Hiyo ni kodi.
Yani umesikia?
Jirani naona washamweka tajiri tayari.
Yani kama hujajiandaa
Fuatilia vizuri jezi ya Kibabage.
umesikia? Kama hujajiandaa hujajiandaa tu.
Ya mazoezi, akiwa mazoezini.
Yani hiyo itabaki kwa hivyo.
Ndio.
Costi hajawahi kuvaa lebo ya mzee.
Na bado si mkataba wa nani wa captain.
Achana tu na captain. Kule Majaliwa Stadium hawakuwahi kuvaa Mokola.
Nila naye mbona
Wamevaa, yeah sure, wamevaa.
Yani hata naniliwa
Wamevaa sana tu.
Hao.
Azam pia. Azam ndo ile ile inayomiliki Azam FC. Lakini mbona wachukui point kila point kwenye hizi timu ndogo?
Kwa hiyo Thomas, wewe hili la kupiga kichwani umeipokeaje? Weka kimandonga zaidi, yani hutaki mtu apumue. Yani hata asitabasamu jamani, mpige azimie kabisa na tuzike.
Kama nyoka anakuja na kugonga mara kwanza, ya pili, ya tatu, unapiga kichwani ili asikuzuru.
Asikuzoee.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa msemo wao ni vizuri tu, piga za kichwa aondoke.
Mm.
Na lakini natarajia pia kwamba kuona sasa mambo ya ndani ya uwanja. Unajua hii misemo ipo tu.
Ndio.
Ni sehemu ya kuchangamsha hawa watani wa jadi.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndani ya uwanja pia wakikutana, atakayepigwa kichwani ndo atakayeonekana nani alopigwa za kichwa.
Mm. Na mimi pia nadhani Yanga wasiseme kupiga kichwani tu wakaishia kwenye timu za Tanzania. Wapige kichwani pia na huko ligi ya mabingwa, yani tuone sasa wakifika huko wakikutana na Si Mamelodi, Ahali huko wakutana na nani, wao wanapiga kichwani vile vile.
Kote kote.
Tuone pia na huko. Maana yake wasiweke kauli kama hizi ambazo wanazitumia kwenye msimu, alafu mwisho wa siku ukaikuta wanaishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Sasa namna hii wakiweka vitu kama hivyo wanajiamini tayari kwamba tuna kikosi bora. Nusu fainali, robo fainali huko, na pengine hata namna ambavyo unaona maandalizi yao kwa msimu huu, nyota ambao wamewasajili inawezekana wakawa bora kiasi gani?
Yeah. Of course Yanga wana timu nzuri, na sio tu kwa upande wa Yanga. Unajua timu hizi nne zinajitahidi sana kufanya, zimejitahidi kufanya usajili mzuri. Ukiangalia hao Yanga wenyewe ambao tunawazungumzia hapa leo, ndio maana hata Ally Kamwe anasema kwamba hatuna haja ya kuweka misemo ya kufarijiana. Maana yake ile tayari anajizatiti kwamba wana kikosi kizuri sana ambacho wamekijenga na wameusajili ambao wameshaufanya hadi kufikia kwamba anasema kwamba tunapiga kichwani. Yani maana yake ni kwamba wewe uko tayari kupiga, anajiamini.
Ndio.
So tusubiri ligi, tusubiri kuona katika mashindano haya ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sawa, na wewe pia unasemaje? Unaweza ukatuandikia kupitia YouTube channel ya Bongo TZFM, na mimi nakuahidi ya kwamba tutakuwa na muda pia kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika. Mambo yatakuwa yamekaa vizuri sana kutoka huko. Dakika zimebakia 7 pekee kabla ya kufika majira ya saa 12 dakika 30 ambako draw ya kwanza inakwenda kucheza. Slogan ambayo wamekwenda nayo ni kweli ya kwamba kwa sasa walipofikia Yanga hawana muda tena wa kuonesha kama kusuasua kwenye kikosi chao, kwa maana ya kwamba hapa nyumbani na baadaye kule katika kimataifa.
Yani kusuasua kwa Yanga ni kitu kigumu sana. Na kwa nini kitu kigumu? Yanga hawapo katika process za kwenda kuijenga timu. Yanga wapo katika process za kwenda kuimarisha baadhi ya maeneo ambayo wamewapoteza nyota wao waliokuwa bora. Walikuwa kwenye process ya kuimarisha sehemu ambayo wamempoteza Stefan Kiazizi, na tumeona wameleta kina Celestine Ecua, wameleta kina Dumbia, wameleta kina Rasin Kouma, lakini pia kwenye position ya midfield kwenye kuimarisha baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho wakaleta Musa Barakonte. Kwa hiyo Yanga wanakuja na slogan hii kwa sababu wao hawapo katika msingi wa kwenda kujenga timu. Wao wapo katika sehemu ya kwenda kuongezea baadhi ya quality kwenye timu yao ili mradi kuweza kupiga hatua kutoka eneo moja kuelekea kwenye eneo jingine.
Ndio.
Na ndio maana hata ukiangalia aina ya sajili ambazo wamezifanya Young Africans ni sajili ambazo kama zinakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans zinaenda kuongeza kitu kikubwa sana. Mfano mwepesi, Celestine Ecua ni mchezaji ambaye anacheza winga lakini anatumia mguu wa kushoto, ana uwezo wa kucheza right wing, anacheza kama orthodox, anafanya cutting inside, anaweza kushuti mwenyewe.
Ndio.
Angalia namba zake alizotoka nazo Ivory Coast. Akija kuzipesti katika squad ya Young Africans kuna kitu kikubwa atakuja kukiongeza. Upande wa kushoto kuna Chadrack Isaka Boko, lakini wameenda kumleta Mohamed Hussein Tshabalala, moja kati ya mafullback bora kabisa Tanzania. Ina maana kwamba wameenda kuongeza quality kutoka kwa Chadrack Isaka Boka, wameleta mtu mwingine kwenye position ya center back, eneo la katikati kabisa. Tunakuja kuona ongezeko la Frank Assinki kwa Bena ni ongezeko zuri kabisa, linaenda kuongeza baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vilikuwa vinakosekana kwenye squad ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga slogan yao imeendana na kile ambacho wao wanakitafuta. Ujue hawapo katika msingi wa kujenga timu, na ndio maana hata sajili zao ambazo wamezisajili ni sajili ambazo zinalenga kwenda kuongeza idadi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kwenye timu yao kwenye msimu uliopita, na ndio maana baadhi ya wachezaji wao nyota wamewabakisha. Kwa hiyo ile slogan ipo kwa ajili ya timu ambayo tayari imeshatimia, timu ambayo ipo zaidi kwenye kufocus kutetea mataji yake ambayo waliyatwaa msimu uliopita, na ni slogan ambayo wameilenga kabisa kwamba wao wataendelea kutoa dozi kwa vilabu vingine na sio kuendelea kusubiri kujenga timu. Kwa hiyo hii slogan itakuwa nzuri endapo tu Young Africans watakuwa kwenye flow yao ambayo ilikuwa inaonekana msimu uliopita, watakuwa kwenye performance ambayo walitoa kwenye misimu minne mfululizo ambao wametoa taji la ligi kuu na taji la FA ya Tanzania bara. Kwa hiyo kama watakuwa na performance ile na wataendelea kutoa dozi kama walizokuwa wanazitoa kwenye michezo ya nyuma, slogan itakuwa ina maana kubwa sana kwao.
Ndio.
Lakini kama wataanza na tempa ya chini, slogan inaweza isiwe kitu chochote kwa Young Africans, kwa sababu watakuwa na slogan nzuri, lakini kile ambacho kinatokea ndani ya pitch sio kitu ambacho watu wengi walikitarajia. Msimu uliopita kulikuwa kuna slogan ambayo inabamba kama ubaya ubwela. Ni slogan ambayo ilikuwa ni nzuri, yani actually.
Na bado inatamkika vizuri sana.
Ni slogan ambayo ilikuwa inamtishia kila mmoja wapo, lakini kilichokuwa kinakuja kutokea ndani ya pitch mpaka wanakuja kupoteza ubingwa ni kitu ambacho hakuna hata mmoja alikuwa anakitaraji kukisikia au anafarijika nacho.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo mimi nadhani slogan siku zote inaweza ikawa nzuri endapo tu Timu yako itakuwa
Ndio.
Matokeo.
inafanya vizuri.
Sawa Nira.
Lakini ubaya ubwela kuna muda hapa mechi za mwisho mwisho kama tano ulikuwa anatumika hapa.
Sasa yani ule sio ubaya ubwela, ule yani ni udhaifu tu na kutokuwa na weredi kwa waamuzi wetu.
Lakini
Yani ujue ubaya ubwela unapaswa kuwa very straight kama Simba ambayo ilikuwa na Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, John Raphael Bocco, Mutshimba Mugalu, ule ndio ubaya ubwela ujue.
Ndio.
Ndani umefungiwa mtiti, nje kuna mtiti. Yani kila ukiangalia unajiuliza hapa natokea wapi.
Mtiti ya.
Kuna muda ujue unafungwa mechi hata mwenyewe hata namna ya kulalamika unakosa ujue. Mfano mapesi Yanga kina Fiston Kalala ile.
Ndio.
Kwenye midfield kuna Shua Boy pamoja na Mudathiri. Ukija kuangalia kwenye benchi unamuona Yannick Bangala. Yaani ukifungwa mechi hata mwenyewe unasema yes, nimefungwa na timu bora. Yaani huo ndio tunauona ubaya ubwela. Lakini sio unashinda eti kwa sababu tu alikaa yule nani Jafet Smart akaamua tu kwamba mimi nampa kadi nyekundu mtu fulani. Hapana.
Mashabiki
Na Thomas, kuna kitu hapa natamani nijue. Wakati msimu unaanza kama hivi, msimu uliopita Yanga walikuja na slogan, lakini walikuwa na slogan nyingi sana msimu uliopita.
Yeah.
Mara gusa achia twende kwao, sio mara ikaja slogan gani hivyo.
Yeah.
Lakini Simba waliendelea kubakia na slogan yao moja tu ya
Ndio, ubaya ubwela,
Ubaya ubwela.
ubaya ubwela.
yeah.
Inawezekana Simba walikuwa kwenye kitengo chao cha ubunifu kilikuwa bora sana kwenye eneo hili kuliko Yanga.
Of course unajua ni lazima mketi na mtengeneze slogan ambayo mtaenda nayo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba walisimamia kwenye msimamo wao wa ubaya ubwela. Upande wa Yanga ukiona kwamba maneno yanatokea, maanake hiyo ni maneno ya misimu, yani kwamba kulingana na wakati ambao wao wanakutana nao sasa. Kwa wanapokutana hapa ndo wanasema leo twende na hili, twende na hili, lakini kupitia ofisa habari wao leo kashasema kwamba tunapiga za kichwa. Kwa hiyo ndo msemo wao watakaoenda nao kwamba wanapiga za kichwa.
Ndio.
Sidhani kama utabadilika kwa sababu kashajizatiti kwamba tuna kikosi, yoyote atakayekuja tupige mguu, sio tupige wapi, wanapiga za kichwa.
Ndio.
Kwa hiyo twende na huo. Wakitubadilikia mbele maana yake kwamba watashuka sasa kutoka za kichwa watakuja chini. Watakapokuja chini maana yake kwamba ndo wameanza kupata matokeo namna gani.
Yaani hawa kubadilika, yani hata usiwadhamini. Mwanzo wa msimu walikuwa na ile wewe uogopi.
Ewa.
Wewe uogopi, kaenda wakaona Miguel Gamondi anapata goli moja moja. Alivyoondoka akaja Sead Ramovic. Ndio ikaja gusa achia twende kwao.
Gusa achia tutoto.
Yaani pasi mbili wapo golini kwako. Kwa hiyo Yanga wao slogan zao zinatokana tu na jinsi gani.
Sio zile wanazi na matokeo wanasema wananata na biti.
Yes.
Lakini kusema ukweli ubaya ubwela. Ubaya ubwela bado yani tena hata ije season 2 ubaya ubwela.
Ile hatari ile.
Nao pia tutakuja tuwajadili vizuri pale ambapo watatambulisha slogan yao ya msimu unaokuja. Lakini kutoka YouTube channel ya Bongo TZFM ni wengi kweli kweli ambao wameandika mambo mengi sana wakitamani.